Kwa hivyo pamoja na mambo yote mengine, lakini kampeni na elimu ya kutosha inatakiwa kuwafikia watu wengi zaidi, na afya ya akili iangaliwe na namna ya kuwasaidia watu wengine. Manake mnaweza kufata sheria mkawafunga mkawapeleka hospitali za vichaa, lakini ukweli ni kwamba walikuwa wanahitaji msaada muda mwingi, na pengine walishaonyesha alama, na sisi tu hatukupay attention na hatukuwapa msaada waliokuwa wanauhitaji kwa kipindi wanachohitaji, na ikapelekea madhara zaidi. Ndugu zangu, nchi yetu kwa sasa tumeshuhudia utulivu wa nchi kwa umahiri wa uongozi wa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa takriban miaka mitatu inaelekea sasa, na kazi inaendelea vizuri. Mahusiano ya kimataifa na mataifa ya kigeni, uwekezaji, maendeleo na motisha kwa michezo, uteuzi wa wanawake, kilimo na mengine mengi. Wanawake wanaweza na wamejiongeza katika shughuli mbalimbali kama viwanda, elimu, michezo, kilimo na kadhalika, shughuli za kuchangia maendeleo ya taifa letu. Na umahiri wao katika kazi zao unaenda sambamba na amani nyumbani pamoja na kwenye jamii. Ndugu zangu, tuungane kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Tumeona FIFA na mashirikisho tofauti ya mpira duniani yakitumia mchezo wa mpira kutetea haki za binadamu. Niwapongeze sana Thamani Women Tanzania kwa kutumia mchezo kupaza sauti dhidi ya ukatili wa kijinsia. Mpira wa miguu, ndugu zangu, kwa sasa hivi umefikia katika wakati mzuri. Kauli yangu moja ni kwamba katika miaka yote ambayo mimi nimekuwa na akili na pamoja na sehemu nyingine ninazosoma, hakuna kipindi ambacho kina mbali mpira wa Tanzania uko juu kama kipindi hiki. Kwa namjibu mwandishi mmoja leo nikamwambia kabla ya 2019 nchi yetu ilikuwa imequalify kucheza fainali za AFCON mara moja mwaka 80 ya kina Peter Tino ambao wengine hata hatukuwaona wakicheza, na Mensa alikuwepo, big up kwako. Na baada ya mwaka mara moja kwa miaka 39 mpaka mwaka 2019 tulipoqualify mara ya pili. Lakini toka 2019 sasa hivi tumequalify tena na tunakwenda kupigania kuqualify kwa ya 25, na kwa sababu sisi ndo waandaaji wenyewe 27 tumequalify tena. Kwa hiyo miaka 39 tumequalify mara moja, miaka 8 hii inayofuata tumequalify mara 4 nyingine. Ndugu zangu, kama ni mtu muumini wa namba hizo, ndo namba ambazo tunataka kuziona. Lakini hali kadhalika mwaka jana tulikuwa na klabu ambayo imefika robo fainali ya klabu bingwa Afrika, na sio kwa mwaka jana tu, kwa miaka kama kadhaa iliyopita imekuwa ikifika robo fainali klabu bingwa ya Afrika. Manake una timu ukifika robo fainali zinakuwa ni timu nane. Timu nane, yani manake hii timu iko katika timu nane bora za bara hili la Afrika, yani on the same bracket na Al Ahly, Mamelodi, hivyo Esperance na kadhalika. Na tukawa na timu ambayo ilifika fainali za Confederation Cup na ikashindwa kikanuni, haikufungwa. Sasa kama huoni hilo kama maendeleo makubwa ya mpira, hutakaa uone tena. Tunajua kuna kazi ya kufanyika na tunaendelea kuifanya kwa sababu ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na sisi tuliopewa jukumu ya kuisimamia tutaisimamia kwa nguvu nyingi. Lakini wakati tunaendelea kusimamia maendeleo ya mchezo wa mpira ambao una shine sasa hivi, lakini pia tutasimamia hizi kampeni ili kupunguza ukatili kwa kina mama na watoto, ili mpira pamoja na burudani unaotoa pamoja na ajira za moja kwa moja na zinazozunguka unaotoa, lakini pia uweze kuhakikisha kwamba unarudisha kwa jamii kwa kuhakikisha unaweka mchango wake kupunguza mambo yasiyofaa ambayo jamii inataka kuyapinga. Kama kuna namna moja ambayo tunaweza kuitumia kuhakikisha kwamba ukatili dhidi ya kina mama na watoto unakoma, basi ni namna ya kutumia timu zetu hizi. Kwa hivyo mimi niombe kwa timu zetu nyingine ambazo zitakuwa bado hazijajiunga na kampeni hii ya Thamani Women kwamba ni wakati sasa wa wao kurudisha kwa jamii. Jamii imekuwa ikiwaunga mkono sana, na utulivu majumbani ni kitu ambacho sisi tunakipigania kweli kweli, na wao waweke mchango wao. Kwa hivyo kama kuna wakati wa kuungana kwa pamoja timu zote na tukaacha ushindani ule uwanjani ili kufanya kitu kimoja cha maana kwa jamii, Basi ni huu. Niziombe, hii ni rai yangu kwa timu nyingine zote ambazo ziko kwenye nchi hii ziweze kushiriki kwenye kampeni hii na nyingine nyingi ambazo zinarudisha moja kwa moja kwa jamii. Vita ya ukatili ni yetu wote. Usalama na furaha ya wanawake na watoto ndio chanzo cha maendeleo na amani ya sasa na kesho. Nichukue fursa hii kuisema tena tagline, piga mpira we can do better, kama MC alivyosema, piga mpira ni jambo sahihi kulifanya hasa kwa nyakati hizi. Tuunge mkono bidii za serikali ya awamu ya sita na taasisi ya Thamani Women Tanzania kumaliza janga hili. Amani na utulivu hujenga, ukatili hubomoa. Piga mpira sio mwanamke. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tunapokusanyika ili kuzindua taasisi isiyokuwa ya kiserikali inayoitwa Thamani. Taasisi yetu imejitwika katika kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa jinsia zote mbili pamoja na mageuzi ya sheria zinazoathiri wanawake na watoto. Sambamba na uzinduzi wa taasisi, tunazindua rasmi kampeni ya kitaifa ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake, hali kadhalika watoto. Kama mnavyojua, mama akinyanyasika, mtoto anadhoofika, kama si afya ya mwili basi ya akili. Takwimu na tafiti tofauti zinaonyesha kwamba kitaifa, 40% ya wanawake wote wenye umri wa miaka 15 mpaka 49 wamefanyiwa ukatili wa kimwili, wakati 17% wamefanyiwa ukatili wa kijinsia, na kati ya wanawake wenye umri wa miaka 15 mpaka 49, 44% wamefanyiwa ukatili wa kimwili au wa kijinsia na wenza wao wa karibu. 58% tu ya wanawake na asilimia 58 ya wanawake na 40% ya wanaume wanaamini kwamba mume ana haki ya kumpiga mke wake palipo hali fulani. Ni 54% pekee ya wanawake nchini Tanzania waliofanyiwa ukatili wa kimwili au wa kingono wanaotafuta msaada kwenye vyombo vya usalama ama kwa viongozi wa familia. Mila na desturi ni kumsiri mume wako, kuwa mvumilivu, yani sifa kubwa ya mwanamke wa Kitanzania na Afrika ni kuwa na kifua kinachobeba mengi. Hili limepelekea waathirika wengi wa ukatili wa kijinsia kupata madhara tofauti. Wengine hupata msongo wa mawazo, wengine wanapata upofu, wengine wanakuwa viziwi, na kwa bahati mbaya asilimia kubwa sana wanapoteza maisha yao. Mama akipoteza maisha, baba akishtakiwa anakwenda jela. Baba akienda jela, watoto wanabaki peke yao na wanakuwa kwenye mazingira hatari kwa ajili ya unyanyasaji wa aina tofauti. Kwa hivyo mzunguko wa athari za ukatili zinaonekana na zinazoonekana na zisizoonekana ni mkubwa na unatugusa wote kwa namna moja au nyingine. Mheshimiwa Naibu Waziri, wadau wako hapa leo unaoona, yani ndugu zangu, kaka zangu, Abdul Karim Nurdin wa Azam, yani mtu wa bidhaa bora, karibu sana. Imani Kajula, mnyama kabisa katika ubora wake, na Ole Sikwane, kiongozi wa Big Boys, leo wako hapa si kwa ajili ya michezo, bali kwa ajili ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa jinsia zote mbili. Ndugu zangu, mpira wa miguu ni zaidi ya michezo. Mpira wa miguu ni kiunganishi kikubwa katika jamii. Mchezo huu unakusanya watu wa makamu na matabaka tofauti. Sauti ya wanamichezo hawa wa mpira wa miguu ni mkubwa sana, na sauti yao ina kishindo kikubwa, na ndiyo maana Thamani tukaamua kuwaomba ushirikiano wao katika vita hizi. Wanamichezo wana fadhila kubwa kwa mashabiki wao na wana majukumu makubwa kwa jamii. Hakuna michezo bila mashabiki, lakini pia hakuna mashabiki bila amani na upendo katika jamii. Mashabiki tunawaazima wanamichezo sauti zetu kwa shauku kubwa katika ligi zenu mbalimbali. Hivyo wanamichezo, hamna budi kutuazima mashabiki sauti zenu katika kupinga ukatili na majanga mengine ya jamii. Michezo ni jambo serious sana.
Katika familia nyingi Afrika. Mimi kuanzia nilipokuwa mdogo, nilipoanza kupata kama akili, niliambiwa timu yangu na mamangu. Niliambiwa wewe ni hichi. Wewe ni hichi. Eh? Mimi ni Taifa Stars. Lakini niliambiwa ni hilo au utahama humu ndani. Na ukitoa hiyo, katika siku ambazo kunakuwa mechi kwenye familia, utaona kunakuwa kuna shauku kubwa sana nyumbani. Kwa hivyo michezo ni kitu ambacho ni burudani manyumbani na kinatuunganisha na kinatuchangamsha. Kauli ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoitoa katika uwanja wa taifa wa Benjamin Mkapa tarehe 6 mwezi wa Agosti wakati akitazama mchezo wa mpira wa miguu, alionyesha kuishukuru Simba Sports Club ambao leo ni wadau wetu na wako hapa kwa kuzindua jezi zao kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Wakati akiwapa shukrani hiyo alisema, na ninanukuu, "Mambo haya yanaonyesha ni jinsi gani michezo inaweza kuleta amani, utulivu na kuchangia maendeleo ya kiuchumi katika jamii. Tunaamini kuwa ushirikiano na vilabu hivi tofauti vya soka utakuwa na motisha kubwa kwa vijana wa kiume na wanaume kwa ujumla katika kutokomeza ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake, hali kadhalika watoto wa jinsia zote." Shauku na mapenzi ya vijana ndio vitu vinavyopeleka mchezo wa mpira kuwa sehemu ya kile kinachofanya michezo kuhusishwa na programu za maendeleo kama vile chanjo za virusi vya COVID au kuchangia damu, na ushujaa wao ndio unaofanya programu au kampeni hizo ziwe na mafanikio makubwa. Ninapomuuliza mtoto wangu wa kiume, ana miaka 13, shujaa wako ni yupi unayempenda zaidi? Hajawahi kunijibu kwa kuniambia hadithi za wakongwe katika sayansi wala vitu vingine mbalimbali, lakini mara nyingi ananitajia wacheza mpira au ananitajia kocha wake wa shuleni au mtu mwingine yoyote kutoka kwenye mchezo kwa ujumla, sana sana wacheza wa mpira wa miguu. Ni vyema wacheza wa mpira watumike kama mashujaa katika utulivu na maendeleo ya jamii, kwani vijana wadogo na wakubwa wanawaangalia wao kwa mfano na kama viongozi katika jumuiya yao na kuwatia moyo wengine kufanya vivyo hivyo, kuinua jumuiya pamoja. Kampeni hii inalenga vijana wa jinsia ya kiume kuanzia miaka 13 na wanaume wa makamu kuendelea. Kwa kuwashirikisha wanamichezo, tunapaza sauti kupinga ukatili wa kijinsia na tuna imani wanaume watasikia, kwani ndio mashabiki wakubwa wa mpira. Lengo ni kuhamasisha wanaume kujadili hili janga na si vile ilivyozoeleka katika jamii. Kwa kipindi kirefu wanawake tumekuwa tukiongea sisi wenyewe kupinga. Tunahitaji wakina baba mtuunge katika kupinga ukatili.
Mheshimiwa DC Simba, nashukuru sana, nguvu moja I always say. Naibu Waziri Mheshimiwa Mwana FA, nitambue uwepo wa Namfue NYAGE, mwanzilishi wa kampeni hii muhimu sana. Masio wenzangu wa Azam pamoja na Singida, nafurahi nyinyi pia mmeungana kwenye kampeni hii muhimu, sio tu kwetu kama vilabu, lakini kwa taifa zima. Nitambue uwepo wa mtu muhimu sana kwenye nchi yetu hii, Mzee Malecela. Lakini pia kwetu kwenye klabu ya Simba, rais wetu mstaafu Aden Ismail Rage. Sisi Simba lazima tuwatambue na enzi nyinyi. Nitambue uwepo wa kocha bora kabisa Julio. Lakini pia kwa watu wasiowajua, watu wakina Sekilojo Chambua, mchezaji mzuri sana midfield huyu. Lakini pia kuna mtu amejificha, amepiga bonge la kofia, vijana sasa hivi waweza kumjua yule. Yule anaitwa Mensa Juma Pondamali. Naomba usimame bwana. Ni bahati mbaya kwamba media zetu haziwanyanyui nyinyi, lakini nadhani Kuna watu watakuja kutambua umuhimu wenu kwenye taifa hili. Mpira unaopiga hatua huu umetoka mbali sana. Juma Pondamali Mensah alikuwa ni golikipa mmoja bora sana. Julio alikuwa ni kitasa kimoja bora sana wa nchi hii. Chambua alikuwa ni midfield mzuri sana wa taifa hili la Tanzania. Asanteni kwa mchango wenu, wakuu wa wilaya, tunashukuru sana kwa kuwepo hapa. Thamani ni kitu chenye faida. Maana yake ni kwamba kitatupa faida kubwa zaidi. Kwa nini thamani inaoanishwa na mwanamke? Mwanamke ni mlezi, mwanamke ni kiongozi. Sisi kama taifa tunaona nchi imetulia, nchi inaenda. Nani yuko kwenye usukani? Mwanamke, mama. Lakini wanawake wanatengeneza dira. Ndio maana hata watoto utotoni huwa tunasema mama we always count on our mothers first. Lakini hawa ndio wajenga taifa. Mimi personally ni muamini kabisa kwamba taifa lolote imara ni lazima liwe na familia imara sana. Manake ni kwamba ili uwe na taifa imara, manake lazima una mwanamke imara. Huwezi kuwa na mwanamke imara ambaye ananyanyaswa kijinsia. Kwa hili sisi kama Simba tunaona ni jambo la msingi na ni jambo ambalo ni muhimu sana kwenye maendeleo hata ya soka. Huwezi ukapata wachezaji wazuri. Kuna walimu hapa na wajuzi wa mpira wengi, mchezaji akiwa mawazo yake yamegawika. Hatuwezi kupata watoto wanaocheza mpira kwenye talent development huku chini, anatoka nyumbani mama kapigwa na baba. Hatuwezi kuwa na timu nzuri hata kidogo. Kwa hiyo kuna uanisho wa karibu sana kati ya familia zilizo imara na maendeleo ya soka ya mpira. Wengi tunaojua mpira, tunaopenda mpira, tunamfahamu sana Michael Essien yule Mghana. Mama yake alichangia sana kumfanya Michael Essien afike pale. Najua Tanzania wengi hatuna hadithi za wachezaji wetu walikopitia huko nyuma. Kuna wakina mama wengi sana. Julio hajawahi kusimulia mama yake lazima naye alimsaidia kufika alikofika. Kama sio kumsaidia kwenye kucheza, lakini akirudi amefungwa anasikitika na Julio, akirudi amefurahi anafurahi na Julio. Wakina mama wana mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya michezo na familia zetu. Niseme wazi kwamba klabu ya Simba tutatumia wachezaji wetu, tutatumia network yetu, lakini pia mimi kama niliyepewa dhamana ya kuwa CEO wa Simba, niwaombe hata mashabiki wa Simba nao waungane kwenye kampeni hii muhimu sana kwa mustakabali wa taifa hili letu la Tanzania.